Katika aya ya 30 ya surati Ali Imran anasema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdhara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Anasema siku ambayo itakuta kila nafsi ma amilat, mambo ambayo imeyafanya, min khairin, miongoni mambo ya kheri, muhdhara, yenye kuhudhurishwa mbele zake, wama amilat min sui, na yale ambayo imeyafanya hiyo nafsi miongoni mwa maovu mabaya, tawaddu lau anna bainaha, itatamani nafsi lau ingekuwa kati ya hiyo nafsi wa bainahu, na mambo yake hayo iliyoyafanya, amadan baida, kungekuwa na umbali mrefu mno. Wayuhadhirukumullahu nafsa, na anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu nafsi yake. Wallahu raufu bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja. Anasema yauma tajidu kullu nafsin, siku ambayo itakuta kila nafsi. Siku gani? Yaumal qiyama, yani siku ya Kiyama. Ma amilat, yale ambayo imeyafanya, ay maktuban fi diwaniha, yale mambo ambayo yameandikwa katika diwani yake, katika daftari lake. Wa anasema tajidu kullu nafsi ma amilat min khairin muhdara maktuba fi wa ma amilat min su'i, na yale ambayo nafsi imeyafanya miongoni mwa maovu, min qabihin, miongoni mwa mambo mabaya, aidha vile vile tajiduhu maktuba fi diwaniha, ambayo itayakuta yameandikwa katika daftari lake. Hapa anasema hiyo siku ya Kiyama, mtu atakapopewa daftari lake, atakapoona sasa yale yaliyoandikwa daftari lake miongoni mwa mambo mabaya, atatamani mwanadamu lau ingekuwa yeye na hayo maovu yake yangewekwa umbali mno, umbali wa mashariki na magharibi, kama alivyozungumza katika sura nyingine, aya nyingine ya surati Al-Qiyama aya 13, anasema yunabau linsanu yaumaidhin, atapewa habari mwanadamu siku hiyo, bima qaddama wa akhara, yale aliyotangulia na aliyochelewesha. Anasema fama raa min amalihi hasanan sarrahu dhalika, atakayoyaona katika matendo yake kwamba ni mazuri yatamfurahisha hayo. Wa afrahahu wa ma raa min qabihi, na atakayoyaona miongoni mwa mambo mabaya, saahu wa ghadhahu, hayo yatamuudhi sana. Hapo sasa wawadda lau annahu tabarraa minhu, atatamani lau kama angejitakasa na hayo mambo. Wa an yakuna bainahuma amadan baida, na anatamani kuwe kuna umbali mrefu kati ya yeye na hayo mambo yake aliyofanya, asipewe kabisa, anatamani asiyaone. Kwa hiyo wayuhadhirukum llahu nafsahu ay yukhawifukum iqabahu, anakuhofisheni Mwenyezi Mungu na mateso yake jamani mwenyewe. Hapa anasema Imamu Hasan al-Basri biraafatihi bihim, katika upole wake Mwenyezi Mungu kwa hao watu wake, hadharahum nafsahu, amewatahadharisha yeye mwenyewe kwamba jamani, fanyeni jambo kadhaa, eh?
Rahimu bikhalqihi, ya Mwenyezi Mungu ni mpole kwa viumbe wake. Yuhibbu lahum ayastaqimu ala siratihi lmustaqim, anapendelea kwao kwamba wanyooke katika njia yake iliyonyooka. Wa dinihi lqawim, na dini yake iliyosimama sawasawa. Wa an yattabiu rasulahu lkarim, na wamfuate yani mtume wake aliyemtukuka.